Baada ya mechi wanapata matokeo na pointi 3, mabao 2-1. Tuzungumze nao mama, mpira umeuonaje leo?
Mpira nimefurahi kwa sababu tumepata pointi 3. Basi nasema alhamdulillah. Sina lingine la kuongea. Mimi nimepata pointi 3 nashukuru. Wachezaji wamepambana, tumepata pointi 3, inatosha.
Lakini mashabiki na wapenzi wa Simba leo walitegemea kwamba watakuja kushuhudia mabao mengi zaidi kuliko mabao ambayo yamefungwa hapo leo. Unahisi kitu gani ambacho kimesababisha Simba kupata mabao machache tofauti na watu wengi walivyotegemea?
Basi tu mpira ndio ulivyo. Unaweza ukataka mabao mengi ukapata machache, kikubwa pointi 3 tumepata, tunashukuru Mungu.
Na mbona kinyonge sana?
Hamna kinyonge, mimi ndio uongeaji wangu.
Lakini mna mechi mbili ambazo ni ngumu kuliko mechi ya kimataifa ambayo mnaenda kucheza kule Zambia, lakini pia mechi ya mtani wenu tarehe 12. Hizi mechi hizi na performance ya leo unaizungumziaje?
Performance ya leo ikae kama ya leo. Inayokuja itakuwa ni moto. Tena kama wa tarehe 11 tunamtaka kweli. Yes, kasema huo uwanja ni wa kwake. Sasa atafute uwanja mwingine. Yes.
Kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa leo itakuja kuwa ngumu kwa mechi zijazo.
Haiwezi kukua ngumu. Ya leo tuiache, ya leo tungoje yanayokuja. Pointi 3 muhimu sisi tumepata.
Hiyo mechi nyingine. Bwana brother, vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jina naitwa Ali Shabani Mbwana. Ni mwanachama klabu ya Simba na ni msemaji wa tawi la Simba Mtoni Mtongani. Niambie.
Mnapata matokeo mabao 2-1, lakini watu wanakuja kuona sio kiwango kile ambacho watu wengi walitegemea, mashabiki wengi sana wa Simba.
Kwanza katika mpira usimdharau mpinzani wako. Ujue Geita Gold ni timu nzuri sana. Alafu ni vijana, alafu na pambanaji. Mwalimu mara ya kwanza kipindi cha kwanza ameingiza kikosi ambao cha wachezaji wengi walikuwa hawapati nafasi.
Nakuja brother, nakuja. Matokeo mnayapata 2-1, lakini watu wanakuja kuona performance haikuwa vile ambavyo watu wengi walitegemea. Hii unaizungumzia?
Mimi napenda kusema kwamba ushindi ni ushindi mzuri tuliopata. Swala la kupata wao goli moja ni swala tu, kwa sababu hata wao nao ni wachezaji, kwamba nao ni timu hivyo inahitaji kwamba ibakie kwenye ligi, na ili ibakie kwenye ligi lazima ipate matokeo, na ili ipate matokeo haijalishi anacheza na nani. Kwa hiyo wanapocheza na Simba wanataka na wao angalau wapate hata sare au wakiwezekana washinde. Kwa hiyo swala la kukamia ni swala la kawaida, lakini kwamba elewa kabisa unapocheza na Simba kivyovyote vile wakati wote lazima utafungwa tu, kwa sababu ni timu ambayo inaingia kuchukua ushindi uwanjani kivyovyote vile. Yeah. Ndio.
Mnaelekea kwenye mechi ya kimataifa sasa. Mnaenda kucheza mechi ya marudiano pale Zambia. Lakini pia tumeona baadhi ya wachezaji ambao leo hawakuanza kwenye kikosi cha kwanza. Hii labda unaizungumziaje mwalimu, labda nia yake hasa ilikuwa ni ipi hasa?
Mimi naamini kwanza kuhusu game ya tarehe 5 naenda kucheza kule Zambia, ni target namba 1 ya mwalimu kwamba kuhakikisha kwamba Simba tunaingia katika hatua ya group stage ya kombe la shirikisho. Pili, tuna game tough tarehe 11 na watani zetu, japokuwa tunajua tunakuja kuwafunga, lakini ni game ambayo tunatakiwa tupe heshima, hatuwezi kuiletea dharau. Kwa hiyo kitendo cha kuona wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Simba ambao ni wazuri wako benchi ni target za mwalimu kuhakikisha kwamba hizi game mbili zilizokuwa mbele yake kwamba anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tunakwenda Zambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Tunakwenda kufuzu, tunaingia katika hatua ya makundi, tunatoka Zambia na vibe letu, tutakuja kulimaliza kwa Mkapa tarehe 11, tunamfanya kitu mbaya ndugu mtani.
Mtani wako ameshinda mechi ambayo alikuwa ugenini, ameshinda lakini ameonekana amecheza vizuri kwenye kipindi cha kwanza kwelikweli, mechi ambayo imepigwa siku ya juzi. Ndugu yangu, kwa mpira ambao umechezwa leo na mtani wako, moto ambao yuko nao, unahisi nafasi ya Simba kushinda tarehe 11 ipo?
Mimi nipende kukuambia kwamba mtani yeye anaongoza, yeye jana kacheza muongoza ligi, alafu leo amecheza bingwa wa ligi. Si umeelewa vizuri? Jana amecheza anaongoza ligi, leo amecheza bingwa wa ligi. Kwa hiyo si ni mabingwa. Kwa hiyo arukeruke acheze cheze, lakini mwisho wa picha atakuja kwa mnyama atakaa, alafu mwisho wa picha mnyama atachukua kombe. Yaani hakuna wa kutuzuia juu ya hilo hapo yani.
Bwana Bigi, shukrani sana.
Haipingwi.
Kwanza namshukuru Mungu, naitwa AKA Mnyama Popo AKA Manyoya. Kama unavyoyaona hivi, manyoya siku zote yakiwepo sehemu yoyote lazima kuwe na matokeo mazuri tu. Bana, mpira wa leo huu hapa, najua wenzetu nayo wamepanda juzi, lakini ukiangalia walipopanda juzi na wenyewe wakija huku wanahitaji kumfunga mtu pale, wenyewe historia kwao tayari, nimemfunga Simba bwana, amepata goli moja. Nashukuru Mungu alitukamia sana, na ndio hivyo wachezaji wangu walijisahau kidogo. Na nawaambia tena wachezaji wangu wakae wakijua kwamba mpira wote tunaocheza hapa au hata nje ya mkoa, wakae wakijua kwamba wanacheza fainali, wasije wakacheza kwa kujili kwa kujiachia. Sisi tulipo washabiki kama hivi, mimi nimevaa hivi, navaa hivi mpaka nyumbani, sitaki kuiachia au kutoa. Unasema unavyonifunga mimi napata shida.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa tumepata pointi 3. Mchezo ambao tulikuwa tunataka sisi ni pointi 3 muhimu. Tumwangalie huyu ndugu yetu aliyotanguliaga. Huyu tunamwachaga, mwacha atangulie hata msimu unavyoisha. Pale tunapobakisha mechi 3 4, sisi huwa kawaida. Wenyewe walipo matumbo joto wanadai. Matumbo yao yanawaka moto kwa kuwa hawaelewi kuna kitu gani kinafanyika huko. Hey, brother.
Performance uwanjani, Geita Gold inaonekana kwamba anashika zile njia zote ambazo Simba anazitumia kupata mabao, lakini pia anazidi eneo la katikati ambao Simba anatumiaga sana kwenye kumiliki mpira. Unahisi leo Simba kitu gani ambacho walikuwa wanacho mpaka Geita Gold kuonekana wako bora zaidi katika njia ambayo Simba anazitumia?
Kwa upande wa muonekano wa Simba, Simba ni kawaida siku zote huwa anapiga mpira wa design hiyo. Lakini kama wale naye unajua na wenyewe wako kwenye ligi kuu wanahesabika. Kwa hiyo wasipopata goli au wasipopata matokeo, ina maana kwao wanazidi kurudi kwenye ligi daraja la pili huko kama walivyokuwa wanachezea. Kwa hiyo walivyokuja ligi kuu wanajua kabisa hapo tunaenda kukutana na watu wanaojua mpira. Simba anajua mpira, ashamfunga Real, ashamfunga si nani hapa. Kwa hiyo wanajua kabisa hapa tunaenda uwanjani, tunacheza na timu kubwa. Hebu wewe chukulia wakicheza wao, acheze huyu Gold huyu, alafu acheze na nani, acheze na Mbeya. Uangalie mchezo wa mpira wanaocheza. Sio kama huu. Kwa hiyo mchezaji yote mdogo akiletwa kwenye mchezo kwenye timu kubwa lazima ajitume, ili baadaye anaweza kupata nafasi ya kusema na mimi nimesajiliwa upande wa Simba bwana, mimi nataka niende nikachezee pale. Kwa hiyo hii kukamia ni kawaida sana.
Kwa moto huu kimataifa mnajiona wapi Simba?
Moto huu, wewe mwenyewe juzi umeona nini pale? Sisi tunaomba chochote kitokee uwanjani, kuwe kuna mvua hata kukiwa na moto. Yaani lazima mambo yawe hivyo tu. Lazima tuchukue. Sisi mwanangu tunaenda tuko vizuri. Hatuna shida, sisi tunapanda ndege kama kawaida. Umeona? Ndege sisi tushazoea. Ndio zetu kupanda ndege. Japo tulidondoshwa juzi tu, wachezaji wangu ndio waliteleza tu kidogo kutokana na walienda nje tukapata magoli mawili, wakaja nyumbani wakapata moja, wakajisahau. Wakawa kama kawaida, wakaanza kuleta utani wetu ule Morrison kupanda mpira nini, lakini namwambia ndugu yangu Morrison bwana asubiri matokeo, asubiri zile dakika za kuongezwa. Basi kama anataka kucheza mpira ule kupanda apande tu mpira, lakini ajue akijua kama sisi tushapata matokeo, kila kitu kimeshakaa sawa. Pointi 3 ni muhimu sana upande wetu. Sina mengi jamani, ndio hivi.
Asante sana.
Shukrani.
Ushindi mzuri.
Kiwango chenu mnakizungumziaje leo?
Kiwango kizuri sababu tuna mechi nyingi. Tuna mechi na Yanga, tuna mechi na Zambia. Kwa hivyo lazima tutakuwa kidogo tunalinda wachezaji wetu.
Wote sasa performance leo imekuwa ndogo sana kutokana na timu wenyewe vile ambavyo watu walitegemea Simba pengine leo watakuja kushinda mabao mengi.
Hapana, kwenye mpira ipo hivyo. Mpira ipo hivyo. Mpira utacheza siku unacheza, siku una drop kidogo unacheza chini. Kwa hiyo sio kila siku unataka Simba ikae juu tu. Hapana.
Bwana mzee, asante.